Jamii yetu sio jamii ya kuharibu mali, aidha iwe ni mali ya kibinafsi ama ya umma. Yale mambo mnaona ni uchochezi wa mtu mmoja tu, tunakuomba umuombee na ufungue kanisa pale. Unajua mwingine anajifanya ati hapo niko na mtu wa kanisa karibu yangu, lakini si wewe tunaona madam ako hapa, umetuambia anachunga kanisa, mwingine anatuambia hata bibi yangu ni pasta, lakini ukimuuliza bibi yako ni pasta gani, hajui. Hata pasta mwenyewe akiulizwa kanisa yako, hana kanisa. Sasa wewe Bishop, nakuomba panua hii kanisa ili hiyo injili unatuhubiria hapa ifikie Wakenya kona zote. Bishop aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Hata hapa Lurambi mambo ya siasa, najua leo sio siku ya siasa, tuko kanisani, lakini sababu bishop ni bishop na pia ni mbunge, mimi niwaambie, mimi ndiye kiongozi wake kwa bunge la kitaifa. We depend on Bishop Titus Khamala a lot in the National Assembly because Bishop is a voice of reason. When we don't agree on many things, we depend on Bishop to bring us together. Mambo ikiwa ngumu kwa bunge, we call on Bishop, we tell him, "Bishop, you are a bishop, I have this perspective, my brother here has this perspective. Try and arbitrate and reconcile us," and you do a good job in the National Assembly. Your service is not just for the people of Lurambi, you are serving Kenya, and by serving the people, you are also serving the God and our God who anointed you to serve his people. Kwa hayo mengi.